Ukiona uko mahali hapa lakini bado una chembechembe za uzinzi, ile ukienda kuzini, ukitoka unaanza kujutia.
Yes.
Ile unaenda kuzini unamsomesha mtoto. Haleluya, haleluya.
Amen.
Unazini unamsomesha mtoto. Mwanaume unaomba pesa unaenda kujenga. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kujenga nyumba. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kununua gari. Mwanaume unaongwa pesa unaenda kulisha familia. Ndio maana magonjwa hayawezi kukata kwako. Anza kujutia maisha unayoyaishi ukiwa na mwanamke ambao sasa hivi wanawaita mishangazi. Haleluya, haleluya. Mwanaume unamilikiwa na mshangazi ndani ya nyumba.
Amen. Sema.
Umeoa lakini wewe unakubali kuolewa. Mwanaume uko mahali hapa umeoa na unakubali kuolewa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unarudi ndani ya nyumba yako hauoni amani. Ule mshangazi utakuhitaji masaa yoyote yale.
Yes.
Utashindwa kupata amani ndani ya nyumba yako. Utashindwa kupata uhuru juu ya maisha yako.
Yes.
Kwa sababu kuna mwanamke anaendesha maisha yako.
Yes.
Unakuwa, nasema unakuwa tena sio baba wa familia.
Yes.
Bali ule mshangazi unakuwa umekoa wewe. Umemuona mkeo.
Yes.
Umeona watoto wako. Umeona mali zako. Sasa nasema yuko mwanaume Yesu.
Yesu Kristo.
Ukimkaribia, naye atakukaribia.
Yes. Amen.
Ukifungua moyo wako, naye ataingia.
Yes. Ndio.
Atatengeneza maisha yako.
Amen.
Ninaamini wako mahali hapa, wako wengi. Na nikilinganisha na uchumi wa sasa, wanaume wengi imekubali kutumika. Muda mwingine mshangazi kwa kuwa na kuwezesha, unaweza ukaamua kukutumia wewe, wewe usiitumie. Nakwambia acha hiyo tabia.
Yes.
Sio kwa Mungu ni mwenye rehema.
Yes. Yes.
Mungu anahitaji akusamehe.
Ndio.
Mungu anahitaji akutengeneze.
Ndio.
Usiponielewa wewe, ninaamini mtu wa Mwanza atanielewa kupitia mtandao. Ninaamini mtu wa Dodoma atanielewa ambaye yuko Dodoma mjini. Ninaamini mtu ambaye atanielewa sikotaka kubadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikihubiri kwa namna hii, nikiwaambia watu habari ya uzima.
Yes.
Watu wanasema kwani wewe mtumishi hautakufa? Ninajua kwamba nitakufa. Haleluya.
Amen.
Nitakufa, lakini mimi nitabeba mzigo wangu.
Yes.
Mimi nitakuwa nimetengeneza kwa nafasi yangu. Je, wewe unakokufa utakuwa umetengeneza nini?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.